Ikiwa unaingia kwenye mtihani wa taifa unajiuliza hivi, what are you trying to do? Unataka kupata A ya 90 au are you trying to get the best possible score?
The sun is up, the sky is blue, the birds are singing, me and you. For every smile, for every ray, Alhamdulillah. Every day, Alhamdulillah. Say it loud, Alhamdulillah. Make it proud for all the gifts, for all the light, Alhamdulillah. Feels so right. The rain that falls, the flowers bloom, the stars that sparkle in the gloom. For every moment, big or small, Alhamdulillah, through it all. Alhamdulillah, say it loud, Alhamdulillah. Make it proud for all the gifts, for all the light, Alhamdulillah.
Tunaomba kwa Karima awajalie neema na pepo ilo njema. E Mola, huzuni, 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 huzuni.
Nashidi kidato cha nne. Anashidi kidato cha nne, naomba mjiandae mje hapa.
Twashukuru sana Ilahi leo kufika siku adhimu. Kwa hakika tumefurahi sisi sote kwa kuhitimu. Hatusemi tunajidai, ila haki kwetu muhimu. Tumetoka kweli ni mbali, miaka mingi upande elimu. Leo furaha tunamaliza. Asante Allah kwa kutimiza. Leo furaha tunamaliza. Asante Allah kwa kutimiza. Alhamdulillah,
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamaliza salama. Alhamdulillah, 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 tunamaliza salama.
Naam, wakati tukio hilo likiendelea, muda sio mrefu hapa naona moto utawaka hapo, ukionyesha ni mchanganyiko wa hiyo mikorogo. Angalia kila mmoja kama anavyoona moshi unafuka katika uwanja huu, ishara ni hivi vipodozi mchanganyiko wake ambavyo dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, shemeji zetu huwa mnavipaka, maskini ya Mungu. Kila mmoja anaona. Hivyo ndivyo ambavyo mnavyojiunguza katika ngozi zenu mkiutafuta urembo. Mtihani kweli kweli. Kila mmoja ni shahidi na ameona hicho ambacho kinatokea hapo. Daktari, hebu toa maelezo kidogo hapo.
Naam, kutokana na tupo nje, nafikiri upepo unazuia moto kuwaka. Hivyo hapa ulitakiwa moto wake, na moto huu unasababishwa na kemikali iliyopo ndani ya Carolight ambayo inajulikana kama hydroquinone. Kemikali hii ndio inamfanya mtu awe mweupe pindi atakapotumia Carolight hii. Lakini kemikali hii ina madhara ambayo ni yafuatayo.
Naona ameona hicho ambacho kimetokea, na hutakiwi kuhadisiwa na mtu. Kwa upande wa kina mama tumelielekeza huko zaidi kwa sababu nyinyi ndio waathirika wakubwa.
Attention. Scout salute.
Pia mgeni rasmi, tusimame.
Yamekuwa chokoza.
Stop. Good right. Right turn. Good two. Left turn. Close the eyes. At ease. Attention. At ease. Attention. Scout. Nyanyua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luqmani shule yetu, Luqmani shule yetu imetulea kwa imani, tunaipenda toka moyoni. Luqmani shule yetu, Luqmani shule yetu imetulea kwa imani, tunaipenda toka moyo. Luqmani shule yetu ya thamani, ewe Mola tutunzie Luqmani.
Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba yetu, naomba nimkaribishe Sheikh Rajab Said kwa ajili ya kutoa nasaha kutoka kwa wazazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote niwaamkie kwa maamkizi yaliyokuwa mema, nayo si mengine yaliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Balozi Dr. Ramadhan Dau, mkuu wa shule Mwalimu Anas, walimu wote wa shule ya Luqmani Islamic Seminar, wazazi, walezi, wanafunzi na wageni wote waalikwa. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa taufiki ya leo kukusanyika hapa kwa muda kama huu kwa lengo la kuwaaga vijana wetu ambao wanamaliza kidato cha nne. La kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki kujalia kuichagua Luqmani ndio chaguo letu kwa ajili ya vijana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki Luqmani na abariki vijana wetu waweze kwenda kumaliza vizuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wote tulioalikwa, la pili ni kuona namna gani Vijana wetu leo wanamaliza. Kama nilivyopewa nafasi nikiwa miongoni mwa wazazi kuwanasihi vijana, nasaha mmezitoa nyinyi wenyewe katika nashidi zenu mlizokuwa mkiimba, Luqman ni shule yetu tunaipenda, basi ni wajibu wenu kumpenda pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ni hivi, mwajua kama kipindi hichi cha uchaguzi,
Ndiyo mwaka wake huu.
sasa cha kufanya ni hichi, ni kuanzisha maandamano. Ushaelewa?
Maandamano sasa tasaidia nini tupate hela?
Nikikwambia wewe una kichwa mgando wewe.
Nielekeze sasa nielewe.
Wewe uza majeneza, mie mwizi.
Kweli kweli kabisa.
Sasa wewe kuuza kwako majeneza, yabidi watu wafe ili upate pesa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kwenye maandamano kuna polisi. Polisi wale waua.
Wale FFU wale wanagusa wale.
Ndio hivyo hivyo. Sasa na mimi mwizi, nikishakubana hivi lazima nitakuibia. Nikiiba nitapata pesa na we majeneza utapata pesa.
Kweli. Kwamba wazee ambao wana faida wakifa wote sawa.
Yani yote tusingepitia. Watu wangekuwa wanakufa sasa hivi. Ya kwa ajili ya Mama Samia, Mama Samia kupiga mwingi sana. Unaona sasa hivi miundo mbinu mizuri. Ndio maana watu wanagoma kufa, hospitali nyingi, barabara nzuri.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Huyu kijana na miaka mingapi?
Na miaka 32.
Mbona umedumaa hivyo?
Ndo nilivyoumbwa.
Acha kufuata mkumbo, nitakupiga kilungu ukae chini umlilie mamako hapo chini.
Hizo mkumbo.
Mnataka nini?
Tunataka haki zetu wewe.
Kiongozi wenu ni nani?
Mimi hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Akibu from Pemba.
Alafu nilikuwa naongea nataka mtu anijibishe tena nitakukaraga vilungu. Sasa hivyo unasikia yeye hapo wenyewe. Tulia, weka chini, weka chini, weka chini. Kaa chini. Kaa chini. Tulia, kaa chini, kaa.
Kuona neema pindi haipo zahama. Tafakari kwa hekima kabla tabuni kutoma. Tuungane kwa pamoja kulinda amani yetu. Pitu na nyingi pituzi, sababu huwa ni sisi. Ujinga na ubazazi hupelekea uasi. Majanga shazi kwa shazi, matokeo huwaasi. Taifa bila amani ni ya heri ya kaburi.
Nimwombe Mwalimu Mustafa wa Kinawilo, mwalimu mkuu wa shule msingi, uweze kutoa salamu zako kwa wageni waliohudhuria katika mahafali hii, kwani tunafahamu na upiga mwingi huko primary, lakini wengine hawakufahamu. Naomba uje utoe salamu ili watu wakutambue kwamba kule primary unafanya nini.
Naam, naomba nirejee tena kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi Dr. Ramadhani Dau, wajumbe wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Jumuiya ya Waislamu wa Sinza, wajumbe wa kamati tendaji ya taasisi ya Jumuiya ya Waislamu wa Sinza, wageni maalum, wageni waalikwa, wafanyakazi, wanafunzi, wahitimu na wasio wahitimu, ndugu wazazi, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi hii ya kukutana leo katika tukio hili adhimu la kushuhudia au la kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanahitimu siku ya leo. Kwa fursa hii niliyopewa ya kutoa neno dogo la ukaribisho au salamu, nitasema vitu viwili. Jambo la kwanza, karibuni sana. Karibuni wageni wote waalikwa katika tukio letu hili. Na Luqman ni baba mmoja na mama mmoja. Ndio maana tuna Luqman Islamic Seminary ambayo ni shule ya sekondari, tuna Luqman Islamic Pre and Primary English Medium School ambayo mimi ndio mkuu wake, lakini pia tuna Madrasatul Ikhlas. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna jambo nimejifunza kutokana na igizo lililowasilisha na hawa vijana. Wametuambia amani.
Lakini sio amani tu, wakatusisitiza, nadhani pia MC amegusia hilo, usishindane na dola. Mimi nitanukuu kauli ya mshairi mmoja aliyesema, la tuanid man idha qila faal. Nitarudia, la tuanid man idha qila faal, bwana usimbishie bwana ambaye akisema atafanya.
Asante sana mkuu wa shule ya awali na msingi ndugu Mustafa wa Kinawilo kwa salamu zako fupi zenye ujumbe mzito ambao ukiubeba huwezi labda utumie kontena la tani 20, lakini kikubwa ni kuweka kwenye utekelezaji. Ndugu mgeni rasmi, sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha JK Comedian kwa ajili ya kuleta onesho maalum ambalo wameliandaa. JK Comedian popote walipo, basi nafikiri washawasili. Ni huyo mwamba anaingia hapo. Hawa ni wataalamu, wamesomea, wamebobea na wana uzoefu. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijasikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mbele yenu mimi ni kijana na mimi vile vile nilikuwa mwanafunzi naitwa Shafi Omar au maarufu kama JK Comedian. Ni mwigizaji wa sauti za viongozi hapa nchini Tanzania. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushare na nyinyi tukio hili kubwa. Kama angekuwepo mheshimiwa yoyote kati ya wewe ambao unamtamani, basi mimi huwa nabeba maneno yao kwa kuweza kuwasilisha lile ambalo linalofaa. Kwa hiyo tusipoteze wakati sana, tuwasikilize viongozi mbalimbali ambao kama ongeza kufika katika hadhara hii, maonesho haya, ungewasikia wakizungumza tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja kwa mchana huu tuungane na yule mtangazaji wa DW ambaye sasa hivi ni mstaafu, Ummul Khairi kutoka DW Deutsche Welle kuendeleza matangazo haya. Karibu sana. Wakati huo huo tukiwa DW huku nchini Ujerumani, watu mbalimbali leo shule ya Luqman imeenda moja kwa moja kufurahia mahafali yake na kuhudhuriwa na balozi. Basi mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi kwenye viwanja vya shule ya Luqman. Wakati huo huo tukiwa maeneo ya shule ya Luqman, viongozi kadha wa kadha waliweza kufika, lakini kabla ya kuendelea tulipata kusikia sauti ya mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir wa Mbwana alikuwa na haya ya kuzungumza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimefurahi sana na nimefarijika kwa kuweza kunipa mwaliko huu. Daktari Ramadhan Dau Balozi, natambua uwepo wako leo hii katika shule hii, lakini langu ni moja tu. Katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, yako mengi yanafanyika, lakini Uislamu umefundisha amani, Uislamu umefundisha jinsi ya kuishi vizuri na watu mbalimbali. Kwa hiyo mie leo sio mzungumzaji sana, nimekuja kusherehesha, kushajihisha pale ambapo balozi utazungumza baadaye. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati wa huo bado tunaye si mwingine ni mama wa ustawi wa jamii, Mama Dorothy Gwajima, naye alitaka kuwahusia watoto wanaomaliza shule leo hii maeneo hayo. Tumsikilize.
Ehe, ndugu waandishi wa habari, mpo? Wanafunzi mpo? Naomba pigeni makofi mengi tafadhali. Niwaambie tu kwamba nyinyi mmeshakuwa wanafunzi sasa, mmeshakuwa wasomi, mmeshakuwa kina nani?
Kwa hiyo kama wasomi, sifa ya msomi ni kuwa mtu bora na kuisaidia taifa lake. Mmeelewa hapo? Wazazi mpo? Wazazi sijasikia, wazazi mpo? Katunzeni maadili ya watoto hao. Wameshamaliza shule, sasa angalieni zile shughuli ambazo zinafaa katika jamii yetu. Ni shughuli gani ambazo zinafaa nini? Zinazofaa kuweza kuwapa hapo. Baada ya kusema hayo, mkono wa sheria uko pale pale. Mmenielewa? Asanteni sana.
Baada ya kupata burudani zilizoambatana na jumbe za viongozi mbalimbali kutoka kwa JK Comedian, sasa nitumie fursa hii kumkaribisha au kumwomba ndugu yangu baba mwenye shughuli hii, maana yeye akisema ondokeni tunaondoka wote hapa. Mwenye shughuli, baba mwenye nyumba, naye si mwingine ni jemedari comrade, mkuu wa shule Mwalimu Anas Abubakar. Nikuombe uje hapa ili uweze kutoa neno pamoja na kuitambulisha meza yako kuu, ili kila mmoja afahamu kwamba umemuona kwamba na yeye yupo. Karibu sana kwa heshima na taadhima, mkuu wa shule.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kutukutanisha katika hafla hii ya kuwaaga vijana wetu wa kidato cha nne. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, baada ya hayo nitumie fursa hii kuzungumza maneno machache kuhusiana na shule yetu ya Luqman Islamic Seminary. Shule hii inaitwa Luqman Islamic Seminary. Asili ya jina hili la Luqman, kwa nini haijaitwa Ashraf? Kwa nini haijaitwa Juma? Tumechagua jina la Luqman. Luqmani katika vitabu vyetu vitukufu katika Qur'an kuna suratul Luqman. Katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza miongoni mwa waja wema waliotangulia, Luqman. Katika sura hii Luqmani anamuhusia mwanaye, lakini katika anayomuhusia anamuhusia kutenda wema, anamuhusia kuishi vizuri na watu, anamuhusia kudumu katika ibada, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shule yetu hii tulichagulia jina hili kuanzia nursery kuja primary mpaka sekondari, zote zinaitwa Luqman. Nia na madhumuni, jina hili ni nembo ya malezi. Hiki kituo ni kituo cha malezi. Hiki kituo ni kisima cha tabia njema. Lakini vile vile kituo hiki ni kituo cha kutoa elimu ya mwongozo, kwa maana ya kwamba vijana wanaozalishwa hapa, wanaopatikana kutoka hapa, wawe na tija katika maendeleo ya umma wetu na taifa letu kwa ujumla. Sisi kama Waislamu tuna nafasi kubwa katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, wengi hapa tunakufahamu, wazazi wanakufahamu kwa uchapakazi wako. Na sisi kama Luqman Islamic Seminary kupitia jumuiya ya Waislamu wa Sinza tunaongeza jitihada ili tupate watu wenye tija kwa umma wetu na serikali yetu kama ulivyokuwa wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema ili tuendelee kunufaika na wewe. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya Luqman Islamic Seminary upande wa sekondari Imekuwa na maendeleo mengi ambayo yanatija kwa umma wa Kiislamu. Lakini katika maendeleo hayo, chachu kubwa ya maendeleo haya imekuwa ikichagizwa na waumini wa msikiti wetu huu wa Masjid Nur. Majengo unayoyaona yale ya sekondari pamoja na haya ya primary, majengo haya yamejengwa na waumini. Hakuna tajiri mmoja aliyeleta pesa hapa tukajenga majengo haya isipokuwa ni michango ya waumini. Waumini wetu wamekuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya hiki kituo. Lakini kundi la pili ni kundi la wazazi. Kama alivyotambulisha MC, katika maeneo yale pamoja na maeneo haya wamekaa wazazi. Hawa ni wazazi wa wanafunzi wa kidato cha 4, lakini ni wazazi wa wanafunzi wengine wa vidato vingine. Ndugu mgeni rasmi, hawa wazazi wamekuwa ni wafadhili wakubwa sana. Ukiachilia mbali malipo ya ada ambao ni sehemu ya kuchangia huduma wanazozipata watoto wao, lakini wamekuwa tayari kuchangia masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Katika mahafali ya mwaka jana ambayo tulimwalika mama yetu Hawa Abdurrahmani Ghasia, alituzindulia harambee ya kuchangia ukarabati wa jengo letu la sekondari ambalo linaonekana limechakaa sana, na alhamdulillah kupitia harakati hizo wazazi waliunga mkono katika kuchangia na bado wanaendelea kuchangia. Lakini vile vile wazazi hawa hawa ndio wamekuwa wafadhili wa mashindano ya Qur'an ambayo yamekuwa yakiandaliwa kila mwaka, na mwaka huu alhamdulillah tumeyafanikisha vizuri, lakini wafadhili wakubwa ni hawa wazazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na awalipe kwa kile wanachokitoa. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya shule ya Luqman Islamic Seminary pamoja na taasisi yetu ambaye ndiye mlezi wetu, The Muslim Community of Sinza. Una majukumu mengi, una shughuli nyingi za kufanya, una majukumu makubwa ya kitaifa, lakini katika muda wako umetenga muda kwa ajili ya kuja kuzungumza nasi, kwa ajili ya kujumuika nasi. Kwa niaba ya wanajumuiya wote tunatoa shukrani za dhati, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe lililokuwa la kheri. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe katika kituo chetu hiki cha Luqman Islamic Seminary ambacho kina wazazi, wanafunzi pamoja na waumini ambao wanapenda dini yao. Uungane na sisi na vile vile utuvumilie kwa yale mapungufu machache yatakayojitokeza. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba, sasa nitumie fursa hii kumwomba mwalimu machachari, mwalimu changamfu, mtaalamu, mwalimu makamu mkuu wa shule ya sekondari aje awasilishe risala ya shule. Mwalimu karibu, Mwalimu Juma, uweze kuwasilisha risala mbele ya mgeni rasmi, wageni waalikwa, kama ambavyo ulivyoiandaa. Huyu ndio Mwalimu Juma, ni mwalimu mkongwe wa hesabu, logarithms, functions, sets, simalizii. Karibu mwalimu.
Risala kwa mgeni rasmi mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa serikali ngazi mbalimbali, ndugu viongozi kutoka idara ya elimu manispaa ya Ubungo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya ya Waislamu Sinza, mwenyekiti wa bodi ya shule, mashehe wote wa kata ya Sinza kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Wa msikiti kata ya Sinza, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utangulizi. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na mlezi wa viumbe vyote. Rehma na amani zimwendee bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahali zake na maswahaba wake na wote wanaopita katika njia yake. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na wajumbe ulioambatana nao kwa kuacha shughuli zako muhimu na kuja kuungana nasi katika shughuli yetu hii ya mahafali ya 18 ya shule yetu ya Luqman Islamic Seminary. Umeonesha moyo wa dhati na mapenzi makubwa kwa wanajumuiya ya Waislamu Sinza. Kwa niaba ya wanajumuiya tumefurahi sana na tunakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema na aendelee kukusimamia ili umma na jamii ya Watanzania kwa ujumla iendelee kunufaika na uwepo wako. Historia fupi ya taasisi ya Jumuiya ya Waislamu Sinza ambayo ni The Muslim Community of Sinza. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Waislamu Sinza ilianzishwa na kupata tangazo la usajili tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1983 na jopo la wadhamini likiongozwa na Alhaj Sheikh Hamisi Saidi Mitulo ambaye kwa sasa ni marehemu na wenzake kama kina Mzee Waziri Mbwera, Mzee Ramadhani Kinyongo, bila ya kumsahau kijana wao wa kipindi hicho Badru Hassan Mwimbo pamoja na wazee wengine. Miongoni mwa malengo ya taasisi ni pamoja na utoaji wa huduma za kielimu kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu. Taasisi hii ndiyo mhimili wa shule hii ya Luqman Islamic Seminary. Shule ya Luqman Islamic Seminary, ndugu mgeni rasmi, ni shule ya Luqman Islamic Seminary ni shule ya sekondari inayotoa elimu kwa mujibu wa sera na sheria za nchi zinazoongoza utoaji wa elimu kwa ngazi ya sekondari. Shule hii ilianzishwa rasmi mwaka 2005 na ikapewa namba ya usajili ambayo ni S 2348. Mpaka leo haya ni mahafali ya 18 ya wahitimu wa kidato cha 4. Kwa sasa hivi shule ina jumla ya wanafunzi 185, kati ya hao wasichana ni 90 na kiume ni 95. Shule imesajiliwa kwa mikondo miwili kila kidato, hivyo mpaka sasa shule ina idadi ndogo ya wanafunzi ukilinganisha na mikondo iliyopo. Shule ina jumla ya wafanyakazi 24, kati ya hao wafanyakazi walimu ni 15 na wasiokuwa walimu ni 9. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu tokea kuanzishwa kwake imepata mafanikio mbalimbali ambayo miongoni mwayo ni kama yafuatayo. Mosi. Kwa miaka 18 shule hii imekuwa ikitoa wahitimu wa kidato cha 4 wenye ufaulu mzuri ambao wamekuwa wakijiunga na kidato cha 5 pamoja na vyuo vya kati na ndani na nje ya nchi. Hivyo kituo hiki kimekuwa na mchango katika kuandaa rasilimali watu kwa manufaa ya taifa letu.
Iliyosomwa na makamu mkuu wa shule Mwalimu Juma akikabidhi kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Balozi Ramadhan Dau kwa hadhira iliyohudhuria katika viwanja hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini, kwa heshima na taadhima, karibu ili uweze kumkaribisha ndugu mgeni rasmi katika mahafali haya. Karibu mwenyekiti.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu Balozi Ramadhan Dau katika Hafla hii ya vijana wetu kuwa na mahafali ya kidato cha nne. Niseme machache tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyojionea na ulivyosikia, nikupongeze kwa kuchukua muda wako kwa kukubali mwaliko wetu kuja kujumuika na sisi. Kwa uchache niweze kusema kwamba kwa niaba ya taasisi tumefarijika mno, tumefarijika mno kadri ya maelezo yetu, na sio cha kusema sana, bali kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie pesi katika mambo yako. Baada ya hayo, karibishe Mheshimiwa Balozi kwenye hafla yetu hii uje kuzungumza na wananchi. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana uongozi wa shule pamoja na masjid. Nawashukuru kwa sababu wako wengi tu ambao wangeweza kuja wakaifanya kazi hii ambayo nimeomba kuifanya, lakini wakanichagua mimi niwe mgeni rasmi katika shughuli ya leo. Nawashukuruni sana kwa heshima ambayo mmenipa. Pamoja na kwamba nilikuwa safarini, nikamweleza mwakilishi kwamba jamani, mimi niko nje ya nchi. Wakasema a, kama utakuwa hujarudi tuko tayari si kuahirisha hata kwa wiki moja, lakini uwepo. Mwenyezi Mungu amejalia nimerudi jana asubuhi na leo alhamdulillah tuko sote pamoja. Sasa kwa sababu za kiitifaki, kwa kawaida akishazungumza mgeni rasmi inakuwa tena hakuna mzungumzaji mwingine. Sasa na mimi nilitaka ruksa hapa kutoka kwa mkuu wa chuo, mkuu wa shule, kwamba kuna mgeni maalum na mgeni rasmi, lakini nimechomeza kitu mgeni maalum ambaye nilimwalika naye aje. Bahati nzuri wengi wenu mnamfahamu, lakini ningependa naye azungumze machache halafu ndio nizungumze mimi. Nasema hivyo kwa sababu huyu bwana Abubakar miaka kadhaa iliyopita alikuwa sawa sawa na nyinyi hapa, na baadhi ya walimu hapa wamesema ni mwanafunzi wao. Na Abubakar amesoma katika mazingira ambayo hayakuwa mepesi sana. Wengi katika nyinyi wanafunzi wengine mmesoma katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi kuliko aliyopitia Abubakar. Lakini walillahi alhamdu, Abubakar amefanya vizuri katika masomo yake. Ameenda kusoma Marekani high school. Baada ya hapo akaomba kuingia kwenye chuo kikuu. Sasa Marekani kuna vyuo vikuu vinaitwa Ivy League. Ni vyuo vikuu mashuhuri sana Marekani na viko 9. Ndio top universities Marekani. Sasa Abubakar baada ya kumaliza masomo yake ya high school akaomba kusoma katika vyuo vyote hivyo 9. Akaomba nafasi ya kusoma lakini pia na ufadhili. Kutokana na ufaulu wake vyuo vyote 9 vikampa admission na vyote vikampa scholarship.
Lakini akachagua kwenda kusoma Harvard. Sasa nimemkaribisha hapa azungumze, aeleze safari ambayo amepitia kielimu katika mazingira magumu sana, lakini leo Abubakar amekuwa ni kimbilio la waajiri kule Marekani. Hizi simu hizi iPhone, kwa wale ambao wanatumia iPhone, katika watu ambao wameshiriki kutengeneza chip ndo kama ndio moyo wa simu, mmoja alikuwa ni Abubakar. Kwa hiyo kama nilivyosema kabla sijazungumza chochote, na nimetaka ruksa hapa kwa waandazi wa shughuli na wamenikubalia, naomba nimkaribishe kwenu Abubakar akuelezeni historia yake kwa ufupi na matatizo ambayo yamemfika, lakini leo alhamdulillah tunajivuna kwamba tunaye Mtanzania Muislamu ambaye anafanya kazi Marekani kwenye Silicon Valley wanaotengeneza hizi simu za iPhone. Mmoja katika mabingwa anayetegemewa ni yeye.
Kama Dr. Dau ambaye ni mmoja wa walezi wangu alivyonitambulisha, naomba kwanza niwatambue watu kadhaa ambao wako hapa ambao yani kama ni mama na baba zangu. Kuna Mwalimu Asia kutoka Mivumoni yupo hapa, yani kama nina mama wa pili basi atakuwa ni mwalimu huyo. Mr. Ramadhani Yondu mimi ananijua tangu nipo darasa la 3 la 4, amenilea. Mwalimu Anas ni mmoja wa walezi wangu kielimu na kitabia na kwa njia nyingine tofauti tofauti. Sasa mimi sio muongeaji rasmi na sitaki kutumia muda mwingi kwa sababu mazuri mengi mmeyasikia kutoka kwa walimu wenu na mtayasikia kutoka kwa mgeni rasmi. Mimi naomba tu nizungumze vitu viwili. Cha kwanza nilichoombwa ambacho ni kama kuelezea historia yangu. Now, katika kuelezea hiyo historia yangu, unajua watu wengi wakisikia historia ya Abubakar wanafikiria historia ya matatizo, ambapo huyu bwana alikuwa yatima, huyu bwana alikuwa labda anaombaomba. Maanake mimi nimeombaomba Dar es Salaam, yani karibia matajiri wote wa Dar es Salaam, mimi Bakhresa na yani kwenye nyumba zao mimi nishawahi kufanya nini? Nishawahi kwenda kufanya nini? Kwenda kuomba. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nimefanya nini? Nimevipitia. Okay. Lakini kitu kilichonifikisha hapa hayakuwa matatizo yangu. Na hiyo ndio historia ambayo nataka niwape. Sasa naomba nitoe story ndogo. Wakati niko form 1, mimi nilikuwa naelewana sana na mkuu wangu wa shule Mr. Omar Msumba. Sasa siku moja ilikuwa kama saa 3 usiku hivi, alikuwa ametoka posta kwenye sehemu ya chai, amekuja pale, tukawa tunaongea ongea. Wakati tunaongea ofisini kwake, nikamuuliza, hivi mwalimu, kuna mwanafunzi ameshawahi kuwa katika 10 bora kitaifa kutoka katika shule ya Kiislamu? Mwalimu akanijibu hapana. Nikamwambia basi inshallah mimi nikimaliza form 4 nataka niwe mwanafunzi huyo. Sasa hii ndio historia yangu ambayo mimi nataka kuifanya nini? Kuizungumzia. Na historia hii nataka kuizungumzia kupitia neno moja, na neno hilo ni kupima. Kwa nini nataka kuzungumzia? Unajua ukiwa unapima kitu kwa Kiingereza wanaita benchmark. Yaani unaweza kusema Abubakar ni mrefu, lakini mimi nikienda Norway nitakuwa mfupi. Lakini nikienda kwetu Uluguruni mimi naonekana nini? Mrefu. Sasa wakati namuuliza Mwalimu Msumba lile pale swali, hivi kuna mwanafunzi ameshakuwa 10 bora katika shule ya Kiislamu? Kitu kikubwa nilichokipata katika lile pale swali ilikuwa ni kipimo. Mimi nilitaka kujipima kwa kipimo gani? Je, nilitaka kujipima kwa kipimo cha yule mwanafunzi ambaye yupo pembeni yangu, ambaye inawezekana naye alikuwa anapata tu, au nilitaka kujipima kutokana na kile kipimo ambacho ni shule za Kiislamu za wakati ule ambazo inawezekana hazikuwa na mwanafunzi bora nini kitaifa, au nilitaka kujipima kwa kipimo gani? Mimi katika wakati ule nilikuwa najiuliza, hivi kipimo bora kushinda vyote ni kipimo gani?
Basi naomba mimi nijipime kwa kipimo hicho. Na kama kuna kitu niwaambie dada zangu na kaka zangu ambao mna graduate leo, yani anytime unataka kufanya kitu, naomba ujiulize hilo hapo swali. Yani nalifanya hili swala, nafanya huu mtihani, nafanya hii homework. Yani what is my benchmark? Nikisema nimefanya vizuri, najikompare na nani? And if you are not comparing yourself to the best, then you are not like measuring yourself at all. Sasa nikiwa namfikiria Abubakar, mimi nafikiria alikuwa anajipima vipi. Wakati nipo madrasani mimi, actually watu wengi mimi wananifahamu kama mtu ambaye sijui alikuwa anafaulu physics. Lakini historia ya Abubakar ilianza, mimi nilikuwa naitwa Sheikh wa Mburahati. Miaka, yani wakati na miaka 8, 9, 10 madrasani. Unajua kwenye madrasa huwa kila mwaka kuna maonyesho na ustadhi anakuandikia somo unasoma. Mimi wakati na miaka maybe 9 au 10, mimi nilikuwa siandikiwi somo. Mimi ustadhi alikuwa ananiambia, Abu wewe chagua tu topic unayofanya nini? Unayoitaka, tengeneza somo lako alafu nenda kafanya nini? Kalisome. Kila nikikumbuka najiuliza hivi ni kitu gani kilikuwa tofauti kuhusu Abubakari yule? Abubakari yule alikuwa anataka kujipima kwa kipimo tofauti. Kipimo cha kawaida unaandikiwa nini? Somo. Lakini Abubakar alijaribu kwamba hata kama mazingira yale aliyokuwa nayo anajiuliza hivi, what is the best standard, best benchmark ambayo mimi naweza kujipima nayo. Kwa hiyo sasa mimi katika historia yangu yote, kila hatua ambayo ninapita, wakati niko primary nilikuwa nimesomeshwa na Sheikh Juma Mbukuzi. Wakati ule alikuwa ni amiri wa Shura Maimamu Tanzania. Lakini umaskini wangu na njaa njaa zile zilizofanya nini zilizokuwepo, nikifika darasani mimi najiuliza mimi nina rasilimali gani? Halafu wenzangu wote nao si wana rasilimali hizo hizo? Yani how do I make sure kwamba mimi I'm basically making the best use ya zile rasilimali ambazo nimefanya nini, ambazo nimepewa. Hicho ndio kilikuwa kipimo changu. Kipimo changu hakikuwa wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani, yupi ana pesa, yupi hana nini, hana pesa, yupi ana njaa, hana njaa. Nilikuwa najiuliza na rasilimali hizi, nina mwalimu, nina library, nina madaftari, nina nini, how do I make the best use of hivi vitu ambavyo ninavyo. Na kama kuna neno nataka niwaambie ni leo watu ambao mnatarajia kugraduate, yani jaribuni kufanya hilo kwamba ikiwa unaingia kwenye mtihani wa taifa unajiuliza hivi, what are you trying to do? Unataka kupata A ya 90 au are you trying to get the best possible score? You know, kwa sababu hivyo ni vitu viwili nini tofauti.
Rahman Rahim. Nadhani nimemsikia Abu eh? Anachokisema Abu tunaweza tukasummarize kwenye, kuna hadithi ya Bwana Mtume na pia kuna maneno ya mpiganiaji uhuru mmoja kule Marekani. Shekhe wangu Sheikh Abdulkadir yupo hapa Udhiri. Nilimuona wakati anakuja Makonde. Nadhani kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, unapotaka kufanya jambo, aim au hakikisha kwamba unafanya the best kwenye kazi yako yoyote ile, iwe ni masomo, iwe kazi ya ofisini, chochote unachokifanya hakikisha kwamba unalenga malengo ya juu kabisa. Na maneno haya pia aliwahi kuyasema Martin Luther King kule Marekani. Anasema, whatever the man's job is, do it so that the dead, the living and the unborn cannot do it any better. Chochote unachofanyia kazi au chochote kitakacho, hakikisha unakifanya katika namna ambayo waliokufa, ambao wanaishi hivi sasa na hata wale ambao hawajazaliwa wasifanye zaidi kuliko unavyofanya wewe. Kwa hiyo kwa kifupi, malengo yawe ni ya juu. Ukiwa mwanafunzi useme kwamba nikipata A inatosha, Kama kuna kitu zaidi ya A, basi lengo liwe ni hilo la zaidi ya A. Sasa baada ya kusema hayo, awali ya yote naomba ni baada ya kuwashukuru wenye shughuli kwa kunialika, na pili naomba niwape pongezi wazazi na viongozi waliobuni wazo hili la kuwa na shule. Niwapongeze wanafunzi ambao wanamaliza masomo hii leo, lakini pia niipongeze na management ya shule. Tumesikia hapa historia ya shule imeanzia mbali sana. Sasa hivi tunazungumzia Division 1 11, Division 2 15 na kadhalika. Na kabla kuja hapa nilikuwa nateta na viongozi ofisini, wanasema lengo ni kwamba tuondoe Division 4 na Division 3. Pamoja na kwamba shule yetu imesajiliwa na kuna mitaala ambayo lazima tuifuate ambayo inatayarishwa na Baraza la Mitihani sio nani, lakini pamoja na hayo, kama alivyosema Abubakar, sisi wanafunzi wetu hapa lazima tuwaandae kwa malengo makubwa zaidi. Tusibweteke au tusiridhike kwamba hii ndio mitaala ya Baraza la Mitihani au sijui NACTE sijui NACTVET. Madhali tumemaliza hii syllabus, tunaandaa wanafunzi wetu, vijana wetu wakafaulu mtihani kwa mujibu wa syllabus ya NACTE. Ni NACTE siku hizi? NECTA. NECTA. Sisi kama Waislamu, kuna mtu aliwahi kusema we have to run while others are walking. Waislamu tuko nyuma sana, lazima tukimbie wakati wenzetu wanatembea ili tupate ku catch up. Ukienda kwenye elimu, shule zetu bado tuko taabani, ufaulu wetu sio mkubwa sana, ziko sababu nyingine, lakini pamoja na hayo na sisi tunachangia. Ukija kwenye maofisini huko hatuko wengi, sababu zipo tunazijua, lakini na sisi pia tunachangia. Kwa hiyo lazima sisi tukimbie wakati wenzetu wanatembea. Sasa kwa upande wa walimu, kwa Kiswahili cha siku hizi wanasema tujiongeze, pamoja na mitaala ambayo ni muhimu kuifuata kwa sababu lazima wafanye mitihani, lakini tuiangalie dunia inakwenda wapi hivi sasa. Hiyo mitaala iwe kama ndio minimum benchmark. Tuangalie sasa hivi dunia leo, watu wanazungumzia artificial intelligence, dunia inazungumzia fintech, financial technology, dunia inazungumzia mambo ya blockchain. Sasa sisi tukisema tumetimiza tu mitaala ya sekondari, wanafunzi watafanya NECTA, akapata division 1 imetosha. Haitoshi. Kama tunaandaa vijana kweli kweli, the likes of Abu, tunataka tuwe na kina Abu Bakari wengi tu. Lazima twende beyond mitaala hii ya serikali. Tuandae vijana wetu, kwa sababu nyingine ni changamoto. Inakuja artificial intelligence. Ni vitu ambavyo vinakuja, hatuwezi kuvizuia, ni wimbi kubwa sana. Sasa the best way ni kuandaa vijana wetu wakabiliane na mambo kama hayo. Kwa upande wa wanafunzi, mna wajibu katika maeneo manne. La kwanza, mna wajibu kwa wazazi wenu. Pengine hilo la pili. La kwanza, mna wajibu kwa Mwenyezi Mungu aliyewaumba na aliyewachagulia kwamba muwe Waislamu. Mna wajibu mkubwa sana kwake. Hayo walimu hawa watanisaidia na wamekuwa wakifanya hiyo kazi, kwa hiyo sitakuwa na ufafanuzi zaidi. Lakini la pili, mna wajibu mkubwa sana kwa wazazi wenu, wajibu wa kuwazaa, kuwalea, kuwapa malezi mabora na wakawaleta shule kama hii. Kwa hiyo mtapomaliza masomo yenu mjue kwamba mna deni kubwa sana na mna wajibu kwa wazazi wenu. Sheikh Mudhiri aliwahi kunifundisha mimi. Sura gani Sheikh? Bani Israeli, asante. Wakadha rabbuka. Asante. Kwa hiyo mna wajibu kwa wazazi wenu. Lakini wajibu wa tatu, mna wajibu kwenu nyinyi wenyewe. Na hapo nitachukua muda kidogo. Kwanza, mna wajibu au lazima muwe proud, mjivune kwamba ninyi Waislamu. Leo ukienda maofisini huko mtu anaogopa hata kujitambulisha au kuonyesha tu ishara kwamba yeye ni Muislamu, kwamba labda atakosa cheo, labda sio atafanywa hivi.
Kuna nafasi ya mafunzo atanyimwa, kuna safari atakosa, bosi wake si Muislamu. Tujivunie kuwa Waislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima tuwe self confident. Tujiamini. Chochote unachokifanya lazima ujiamini. Kasema Abubakari hapa, unapotaka kujipima unasema kwamba wazungu bwana. Wazungu bwana watu hatari sana bwana. Wazungu wana akili nyingi sana. Abubakari sio mzungu, lakini yumo katika timu ambayo anatengeza hizi hapo, lakini sio mzungu. Sasa na sisi tukijiwekea hilo kwamba lazima tujiamini kwamba kama mwenzangu anaweza na mimi nitaweza, labda tuipite shani ya miezi.
Wanafunzi, nitaomba ukiitwa jina tuwahi, tufanye haraka. Unachukua cheti, unapata picha, unarudi kukaa. Moja kwa moja nianze na Aisha Juma Shabani. Aisha Juma Shabani, Aisha Rajabu Isa, Amina Saidi Khalifan, Fadhila Isa Mponda, Joha Ali Saif. Wanafunzi naomba tufanye haraka. Ukija kuchukua cheti hakikisha umetizama kamera. Haitham Rajab, Haitham Rajab Said, Kidhaya Abdul Qadir, Mariam Thabit, Mariam Thabit Yahya, Mwanaisha Khalid Karama, Rebeka Juma Khamis, Rahma Jumanne Mbaruku. Afuatie Sara Idi Mgeni. Anafuatia Shufaa Hassan Mtabazi. Shufaa Hassan Mtabazi. Sofia Hemedi Saadala. Afuatie Sofia Muksin. Sofia Salum Muksin. Atafuatia Yusra Onesti Kimaro. Okay, baada ya Yusra tunakuja upande wa boys, wavulana. Tunaanza na Abdalla Saidi Mwaita. Naomba tuwai. Abdalla Saidi Mwaita. Shafika. Yusra. Hamna. Abubakari Ali Mwijuma. Adamu Ibrahim Ismail. Azizi Nasoro Kinawiro. Faisal Haji Salum. Atafuatia Hashim Zuberi. Atafuatia Ibrahim Ahmed. Ibrahim Ahmed Musa. Ikram Idi Tesha. Afuatie Ismail Ahmed Shaban. Isa Hatibu Isa. Isam Ali Shwaib. Afuatie Muhammad Salim.
Mohamed Salim Mudhamir Jani, Mohamed Abdulaziz, afuatie Mustafa Khalid Karama, afuatie Nasib Fadhili Sanze, atafuatie Nuruddin Mbaraka Mtei, afuatie Omar Hamza Mbasha, afuatie Rashid Sud, afuatie Rashid Yahya Idi, afuatie Suleiman Omar Khamis, na wa mwisho Zuberi Bilali Maisara. Zuberi Bilali Maisara. Wasichana, mwanafunzi Yusra Onesti Kimaro, nafikiri ulirudi ulikuwa hujachukua living, njoo. Yusra Onesti Kimaro. Okay, vyeti vinavyofuata ni vyeti maalum vya wanafunzi ambao wameonyesha jitihada katika kategori mbalimbali kama michezo, kujitolea na mambo mengine. Kwa kuanza na upande wa michezo, sport and games. Kwa upande wa wavulana, cheti hichi kitaenda kwa Faisal Haji Salum. Huyu aliwahi kuhudumu kama kiongozi wa michezo, amehamasisha sana swala la michezo shuleni. Kwa kutambua mchango huo, namkabidhi cheti hapa cha kumtambulisha. Lakini mwingine upande wa wasichana, Sofia Salum Muksin, ameonyesha jitihada kubwa sana kuhamasisha michezo shuleni. Kwa kutambua mchango huo atakabidhiwa cheti. Itafuatia kategori ya mwanafunzi bora anayejitolea. Upande wa wavulana tuna Ismail Ahmed Shaban, naomba uje huku. Wazazi naomba tuwapongeze wanafunzi japo wakusema mashaallah. Okay, upande wa wasichana ni Aisha Juma. Aisha Juma. Wanafunzi hao wamekuwa wanajitolea sana. Lakini kategori nyingine ni usafi, smartness. Mwanafunzi bora katika usafi Rahma Jumanne Mbaruk, upande wa wasichana, naomba uje uchukue cheti hichi. Upande wa wavulana ni Mustafa Khalid Karama. Mustafa Khalid Karama, mwanafunzi msafi zaidi shuleni. Kategori inayofuata ni uongozi, uongozi bora, best prefect. Kwa upande wa wavulana tunaye Rashidi Yahya Idi, naomba uje uchukue cheti chako hapa. Rashidi Yahya Idi, kiongozi bora mwaka 2025 kidato cha 4. Kwa upande wa wasichana yupo Aisha Juma Shaban. Aisha Juma Shaban anapokea cheti cha kiongozi bora, best prefect au kiranja bora. Inayofuata ni mwanafunzi bora katika upande wa nidhamu. Katika upande wa nidhamu. Kwa upande wa wavulana tunaye Rashidi Yahya Idi. Mashaallah, wazazi mbona tumepoa sana? Mwanafunzi besti katika nidhamu. Mwanafunzi besti katika nidhamu. Kwa upande wa wasichana tunaye Rahma Jumanne Mbaruku.
Rahma Jumanne Mbaruku, mashallah, njoo uchukue zawadi yako.
Walimu wametambua kazi uliyoifanya. Takbir.
Inayofuata ni mwanafunzi bora, mwanafunzi aliyeonyesha jitihada katika masuala ya dini, religious and spiritual excellence. Upande wa wavulana ni Rashid Yahya Idi.
Rashid Yahya Idi, popote ulipo, masuala ya tarbia.
Rashid Yahya Idi
Naam, takbir.
ameonyesha jitihada kubwa sana katika upande wa dini, kuwaongoza wenzake.
Mashaallah. Huyo ndo Yahya Rashidi Haji.
Upande wa wasichana ni Yusra Onesti Kimaro, religious and spiritual excellence, best student.
Mashaallah, Kimaro, takbir. Mashaallah, Allah barik.
Yusra Onesti Kimaro. Kategori inayofuata ni mwanafunzi aliyeonyesha jitihada katika Qur'an, kuonyesha jitihada katika kuisoma Qur'an, kuhifadhi, lakini jitihada za kila siku kufundishwa na walimu wa Qur'ani. Upande wa wasichana ni Yusra Onesti Kimaro.
Yusra Onesti Kimaro, takbir.
Naomba urudi hapa. Yusra Onesti Kimaro, rudi kwa mara nyingine.
Mashaallah.
Lakini upande wa wavulana ni Shufaa Hassan Mtabazi. Samahani. Katika wako wawili wasichana, sio upande wa wavulana, samahanini. Ni Shufaa Hassan Mtabazi.
Shufaa Hassan, takbir. Mwalimu anapendelea wavulana, huyo ni msichana, tumpe haki yake. Takbir. Mashaallah.
Okay, kategori inayofuata ni English Ambassador. English Ambassador, mwanafunzi ambaye ameonyesha jitihada kubwa katika kuhamasisha lugha ya Kiingereza shuleni.
Mashaallah.
Upande wa wavulana ni Isa Hatibu Isa.
Isa Atibu Isa, takbir. Huyu jamaa kwenye debate anaongea Kiingereza.
Isa Hatibu Isa amejitahidi sana kuhamasisha uongeaji wa lugha ya Kiingereza shuleni.
Mashaallah. Grama imelala hapo. Mashaallah.
Lakini upande wa wasichana, English Ambassador upande wa wasichana Haitham Rajabu Saidi.
Haitham Rajab Said, takbir. Huyo ndio mwenyewe lasi zote za Kiingereza cha London, Washington. Abubakari, utamsikia hiyo binti baadaye anakipiga kweli kweli. Mashaallah. Takbir.
Sasa katika upande huu kuna kategori ya mwisho inahusika na tunasema ni Young Ambassador of the Quran, mwanafunzi ambaye ni chipukizi katika kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam.
Na pia alikuwa ni mshindi wa juzu 8 katika mashindano ya Qur'ani ambayo yalifanyika mwezi huu wa 10. Na mwanafunzi huyu alikabidhiwa zawadi ya kiwanja ambacho kiko Kigamboni na ambaye alikuwa ni mgeni rasmi Sheikh Alhadi. Mwanafunzi huyu ni Buhari Salum Muba kutoka kidato cha kwanza.
Takbir.
Kwa kutambua jitihada zake tunamkabidhi cheti maalum.
Mashaallah, huyo shekhe anakuja Buhari, Buhari akiwa anasogea, huyu ndio mamba aliyeshinda kiwanja baada ya kuhifadhi Qur'ani na kuisoma vizuri. Mashaallah, ndugu mgeni rasmi, ungekuja mapema ungesikia vitu vyake, lakini kwa sababu muda umeenda, basi tulia, naona noti zinadondoka hapo. Mashaallah, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akujalie uweze.
Sasa sehemu ya mwisho ya vyeti vyetu ni vyeti vya kitaaluma. Wanafunzi bora katika masomo mbalimbali. Niende moja kwa moja katika somo la civics. Mwanafunzi bora ni Aisha Juma Shabani.
Takbir.
Naomba uje uchukue cheti chako. Katika somo la historia, history, mwanafunzi bora ni Nasib Fadhili Sanze.
Takbir.
Naomba uje uchukue cheti chako.
Sanze, Sanze ulipo njoo uchukue cheti chako.
Katika somo la geography, mwanafunzi bora Ni Yusra Onesti Kimaro.
Kimaro tena, takbir. Kimaro ameupiga mwingi, kila sehemu yupo. Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu, wazazi mnaruhusiwa kuwatunza watoto. Wakishatoka kupiga picha, mnaruhusiwa kuwatunza watoto zawadi mbalimbali au kuwavesha mataji.
Naam.
Katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu, mwanafunzi bora ni Nasibu Fadhili Sanze.
Sanze, kwa mara nyingine uje hapo uchukue cheti chako. Takbir. Sanze vyeti utavimaliza.
Nasibu Fadhili Sanze. Katika somo la Kiswahili ni Aisha Juma Shabani.
Mashaallah, Allah barik. Aisha Juma Shabani, takbir. Kiswahili hapo methali na hau, sijui visasi, visasile, vyote vimetulia hapo. Takbir. Naam.
Somo linalofuata ni English language. Mwanafunzi bora ni Mustafa Khalid Karama.
Mustafa Halidi Karama, takbir. Huyu jamaa vile vitabu vyote ukichambua, anachambua vyote, thing of young. Yuko vizuri. Takbir. Naona kuna bodyguard wake amekuja hapo na yeye anataka kumtunza na kupiga naye picha ikiwa ni ishara ya ku appreciate.
Okay, somo linalofuata ni literature in English.
Mashaallah.
Literature in English. Mwanafunzi bora ni Rahma Jumanne Mbaru.
Naam. Takbir. Rahma, naomba usogee uchukue cheti chako cha kutambua kazi unayoifanya katika literature.
Somo linalofuata ni Arabic. Somo la Kiarabu. Mwanafunzi bora ni Mohamed Abdulaziz Juma.
Takbir, taarifu lugha al-arabia, Muhammad Abdul Aziz Juma, njoo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma arzuqna alhuda wattuqa walafafa walghina ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma in kana rizquna fis samai faanzilhu wa in kana rizquna fil ardi fakhrijhu wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu wa in kana rizquna qariban fayassir lana ya arhamar rahimin.